Hello, rafiki mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri hiki, napenda kukaribisha tena kwa namna nyingine katika siku hii nyingine ya pekee ambayo Mungu ametupatia kibali na neema yake ya pekee tena ya kuweza kuja kutazama na kusikiliza kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Ninashukuru kwa wote ambao wameendelea kupiga simu wakishukuru kwa kipindi, wengine wakituma ujumbe wao. Bwana aweze kuwabariki sana. Namba yetu ya mawasiliano ambayo itakuwepo katika kipindi, inawezekana ukawa unahitaji la maombi, unahitaji labda la ushauri au kuomba pamoja, usisahau kupiga simu kwa namba ifuatayo: 0764 12 66 98, 0764 12 66 98. Kwa hiyo namba hiyo unaweza ukapiga tukawasiliana na mimi moja kwa moja. Naitwa Pastor Sebastian, Mchungaji Sebastian Henry Mhomi. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi chetu hiki kizuri. Wakati uliopita, siku iliyopita tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa linaendelea na lile neno letu kuu linalosema kwamba ondoa jiwe. Na katika wasaa uliopita tuliangalia kisa kizuri cha Bartimayo, jinsi ambavyo Bartimayo aliweza kukutana na Yesu akiwa kando kando ya njia. Licha ya kwamba alikatishwa tamaa, akavunjwa moyo, lakini yuko Mungu aliye hai aliyeweza kuyagusa maisha yake, akasikiliza kilio na maumivu aliyokuwa nayo. Bartimayo akaweza kuponywa na ule upofu wake ukaweza kuwa umeondoka. Na hiyo tukaona ya kwamba tukimng'ang'ania Yesu pasipo kutumia njia zingine zozote ambazo inawezekana tukashawishiwa, Yesu tukimng'ang'ania na kumshikilia kwa imani, kama kisa cha yule binti ambaye ameugua kwa miaka 10 akitokwa na damu, tukiendelea kumshikilia kama binti huyo, tukawa na imani hiyo, Mungu yuko tayari kusogea katikati ya magumu yetu na yeye akatushindia. Na hivyo nikukaribisha sasa tunapoenda kuomba kuingia katika kipindi hiki, ili ya kwamba Mungu akaweze kutubariki tena, akaweze kutuongoza tena, ili yale aliyoyakusudia siku hii ya leo yakaweze kuwa baraka tena kwetu. Tuweze kuomba. Yehova Mungu wetu, Baba wa milele, wewe rafiki mwema unayeketi na kutawala huko nyumbani mbinguni, jina lako lipewe sifa milele na milele. Asante kwa wema, baraka zako nyingi. Asante kwa uwezo wako mkuu ambao umeendelea kututendea katikati ya maisha yetu. Maana wengine walikuwa wanaumwa, lakini baada ya kusikiliza kipindi hiki maisha yao yaliwekwa huru, magonjwa yakawa yamekimbia. Hivyo masaa haya tunakuja kwako tena, nikimleta msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji ambaye anatutazama. Mungu wa mbinguni, nenda kambariki, kaguse mahitaji yake, yale yaliyo magumu kwake Baba ukayarahisishe. Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tuongoze tena, tubariki katika kipindi hiki kwa jina lako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Karibu rafiki mpendwa katika kipindi chetu hiki ambacho tunaendelea nacho, ondoa jiwe. Maana kuna mawe mengi ambayo yamesimama katikati ya maisha yetu, na mawe hayo yamepelekea, yametutenga, yamekuwa ni wigo, yamekuwa ni jambo gumu ambalo lisilowezekana. Sasa tukiondoa mawe hayo, yuko Mungu ambaye ni rafiki wa kweli, anaweza kutupatia ushindi kwa uwezo wake. Hivyo ni kusihi kwa huruma za Bwana, tunapokuwa tukiendelea na mafundisho haya, dhamiria kuondoa jiwe lolote linalopelekea wewe na Yesu linakutenganisha, kusiwepo na muunganiko, usiweze kuisikiliza sauti ya Mungu, Mungu asiweze kugusa maisha yako. Wengine mawe yao ni usengenyaji. Wakianza kumsengenya mtu, utachoka. Wanasengenya, wanamchambua mtu, yani huyu kanguo ni kale kale tu. Sasa kama ni kale kale, si ukamnunulie kapya? Tulijua huu ni wa hivi hivi tu, hata tulijua hata kazi atafukuzwa. Jamani, inawezekana jiwe lako limekuwa hilo. Inawezekana jiwe lako wewe ni kwenda kwa waganga, waganga ndio imekuwa jiwe lako, limekufanya Mungu asifanye kazi na wewe. Inawezekana jiwe lako ni uzinzi na uasherati. Inawezekana jiwe lako umekuwa sio mwaminifu mbele za Mungu. Bwana anatamani ya kwamba tuondoe jiwe ili aweze kushughulikia maisha yetu. Katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 Ile aya ya kwanza hadi ile aya tashuka hapo chini, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu analeta wito kwa Abrahamu, anamwambia aondoke katika familia ya baba yake na jamaa zake, aende hadi mahali ambako Mungu alikuwa amekusudia. Lakini ahadi ambazo zinaambatana na Abrahamu ya kwamba yeye kwanza atafanywa kuwa taifa kubwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye atabarikiwa. Anasema utakuwa taifa kubwa na kukubariki. Lakini anasema jambo la tatu, kulikuza jina lako. Kumbe Mungu anapokuwa ametuita, anatamani jambo la kwanza tuondokane na mazingira au tamaduni tulizokuwa nazo, lakini anatamani kutufanya kuwa taifa kubwa katika ufalme wake. Anatamani atukuze tena, lakini anatamani kuyakuza majina yetu. Anatamani ayakuze majina yetu, lakini anasema ya kwamba nawe uwe baraka. Jambo la nne, anatamani kutufanya tuwe baraka kila mahali tunapokwenda. Sasa tukirejelea katika historia ya Ibrahim, huyu Abraham kabla hajaitwa Ibrahim, Abraham amekuwa katika familia ya baba yake ambaye baba yake alikuwa ni mwabudu mizimu au mwabudu miungu, alitumikia mizimu. Kwa hiyo hakuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni. Na Abrahamu alikuwa mwaminifu katika ibada hizo za sanamu, ibada hizo za sanamu za umizimu, ibada hizo za miungu. Alikuwa mwaminifu kutoa kafara za wanyama, alikuwa mwaminifu kupeleka mbele za hiyo miungu sadaka na kafara zote hizo. Lakini ya kwamba pamoja na Ibrahimu kuwa amekuwa mwaminifu katika ibada hizo, bado Mungu katika uaminifu huo wa umizimu, Mungu alimuona. Na alipomuona Mungu hakumuona tena mwabudu mizimu, alimuona huyu anafaa kuwa mteule wangu, akalibeba jina langu ndani yake. Ndipo Mungu anakuja anamwambia kwamba Abraham, toka katika nchi hii, toka katika jamaa zako, uende mpaka mahali ambapo nitakupeleka. Inawezekana Mungu anakuona umedumu katika maisha fulani ambayo ni maisha ya giza, maisha ya umizimu, maisha ya kuabudu sanamu, lakini Mungu anapokuangalia anaona unaweza ukafanya zaidi ya hapo, unaweza ukafaa kulibeba jina lake, anaweza akaweka baraka zake ndani yako. Ndiyo maana anamwambia Ibrahimu ya kwamba ondoka wewe katika jamaa yako. Anatengwa tena na ibada hizi za umizimu, anatengwa tena na hizi ibada za kuabudu mizimu, ili apelekwe akaandaliwe kuwa mteule tena kwa ajili ya kulibeba neno la Mungu na kumuishi Mungu katika maisha yake. Ibrahimu anaitwa kutoka katika familia ya baba yake ya waabudu mizimu. Ibrahimu anamchukua mke wake, anachukua na ndugu yake Lutu, anamwambia twendeni. Ninachukulia picha sasa, wakati Ibrahimu amepata wito huu, amekutana na Mungu, anambia sasa ondoka kati ya jamaa zako, twende mpaka mahali ambako nitakuonyesha. Inawezekana Ibrahimu kama ilikuwa ni jioni, alifika kaingia kwenye zizi la baba yake, kaanza kuchambua ng'ombe wote wanaoitwa kwa jina lake, akawachagua. Wanasema, he, vipi mzee Abrahamu, kuna nini? Yuko kimya tu, anatoa ng'ombe hapo, anatoa makundi ya kondoo hapo, mang'ombe hapo yanaunguruma. Wanashangaa mbuzi hapo, hata wao wanashangaa. Mee! Wako hapo wanashangaa kuna nini kinaendelea. Ibrahimu anawatoa, anamwita mke wake na ndugu zake, anamwambia sasa Mungu amesema twendeni mpaka nchi atakayotuandalia. Nadhani hata mke wake alizani, lazima huyu mume wangu kama malaria ilikuwepo kipindi hicho, inawezekana alizani malaria imepanda kichwani. Mungu amekwambia twende mahali alipotuandalia ni wapi? Amesema tuende tu, atatuonyesha. Lutu kwa sababu walikuwa wanamfahamu huyu ndugu yao jinsi alivyokuwa amejitoa, alikuwa amejitoa kwa ajili ya zile ibada. Walimsikiliza wakaondoka naye. Walienda mwendo mrefu, waliweka vituo vingi. Mungu akawaambia ni safari ipo, nitawaonyesha mahali ambapo nimepakusudia. Mungu anatamani atutenge na ibada za sanamu, Anatamani atutenge na ibada ambazo zinaonekana ni ibada, lakini ndani yake zina uabudu sanamu, kuna uabudu mizimu, lakini sio Mungu halisia anayeabudiwa. Mungu anapoleta habari njema hizi za wokovu, anatamani aondoe majiwe hayo ya kuabudu mizimu, ya kuabudu sanamu, ili ya kuweke huru kwa ajili ya ufalme wake. Mstari wa 3 anasema kwamba nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Abrahamu anaanza kupewa ahadi za pekee, wito wa kuisikia sauti ya Mungu. Ibrahimu anapewa ahadi ya kwamba kutoka kwako nitakutengeneza kuwa taifa kubwa, kutoka kwako nitainua jamaa, mataifa, na wengi watabarikiwa kupitia uzao wako. Anasema lakini habari njema ni kwamba atakaye kubariki mimi nitabariki, atakayesema anakulaani, hiyo laana haitakupata wewe, laana hiyo itarudi kwake tena. Mungu ameahidi ya kwamba tukisikia sauti yake, tukakubali wito anaotuita kuondoa majiwe yaliyo katikati ya familia zetu, yaliyo katikati ya ukoo wetu, yaliyo katikati ya dini hizi ambazo tumezing'ang'ania, tukiamua kuondoa majiwe hayo, anatangaza ya kwamba anatamani atufanye kuwa baraka, anatamani kutufanya kuwa mbaraka kwa watu tunaowazunguka katika jamii na makazi ambayo tunayaishi. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka huko Harani. Huko Harani huko Abrahamu akawa ameondoka. Mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White, kuna kitabu kimoja ambacho alikiandika, anasema ya kwamba ilikuwa kwa kusudi la kuleta zawadi bora kwa za mbingu kwa watu wote wa dunia, kwamba Mungu alimwita Ibrahimu kutoka katika jamaa yake aliyeabudu sanamu na akamwamuru akae katika nchi ya Kanaani. Ilikuwa ni heshima kubwa ambayo Ibrahimu aliitwa. Ilikuwa ni heshima na baraka kubwa ambayo Ibrahimu aliitwa, ile ya kuwa baba wa watu ambao kwa karne nyingi walikuwa wachungaji na watunzaji wa kweli wa Mungu kwa ulimwengu, watu ambao kupitia kwao mataifa yote ya dunia yalipaswa ubarikiwe katika ujio wa Masihi aliyeahidiwa. Kwa hiyo Abrahamu akapewa ahadi hii ya pekee ya kwamba kwake baraka zitatoka, mataifa yatatoka huko, lakini baraka pia zitatoka. Ilikuwa ni zawadi ya pekee kutoka mbinguni ya kwamba kwa kuitikia tu mwito na sauti ya Mungu kupitia ujumbe huu ambao Mungu alimtokea, aliahidiwa Ibrahimu kwa sababu angejitenga na zile ibada za sanamu, zile ibada za umizimu, zile ibada za kuabudu, zile za kitamaduni ambazo hazikuwa na Mungu wa kweli. Alipokuwa amejitenga, zile baraka zilizoahidiwa Mungu aliweza kuzitenda. Mungu pia anatamani, unapoendelea kusikiliza na kutazama vipindi hivi, Mungu anatamani akutoe katikati ya zile ibada za umizimu ambazo umeendelea kuwa nazo. Mungu anatamani akutoe katika zile ibada za sanamu, kutumikia sanamu. Anatamani atutoe katika ibada hizo. Mungu anatamani atutoe katika yale maagano ya giza tuliyo nayo yaliyofunga maisha yetu, tumeshindwa kumruhusu Mungu afanye kazi. Mungu anatamani atutoe, anatamani atutoe katika mazingira hayo, na hivyo hawezi kutubeba, ni mpaka pale tutakapokuwa tumesikia sauti yake na kuamua kuyaondoa hayo mawe ambayo yamekuwa ni kikwazo, yamefunika maisha yetu, ili ya kwamba yeye asiweze kuingilia kati. Mungu anatamani tuache ule uzinzi, tuache yale masengenyo. Mungu anatamani tuache kuendea wale waganga ambao tumeendelea kila mara. Mungu anatamani tuachane na zile habari za ushoga, habari za ndoa za jinsia moja. Mungu anatamani tuondoe majiwe haya, maana maombi yetu yameshindwa kujibiwa kwa sababu ushoga umekuwa ni habari kubwa duniani. Mungu anatamani tuiondoe hayo mawe ili ya kwamba yeye ashuke ashughulike na maisha yetu. Mungu anatamani ashuke katikati yetu, tuondoe haya mawe ambayo yamekuwa kikwazo kwake, asiweze kuzungumza na sisi. Ni pale tutakapokuwa tumesikia sauti ya Mungu kama Ibrahimu, Licha ya kwamba watu wanaweza wasituelewe, wakatuona tumepitwa na wakati, inawezekana tukaachana na mitindo yote ambayo ulimwengu unaenda, lakini habari njema ni kwamba Bwana ameahidi kutubariki na kutufanya kuwa baraka kwa dunia hii, lakini pia na kulikuza jina letu kama wateule ambao tunaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Abrahamu akachukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata na watu waliopata huko Haran, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni na More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Sasa Ibrahimu baada ya kuwa amesafiri mwendo mrefu, hiyo ni Mwanzo 12 ukianzia ile aya ya 5 hadi ya 9, anasema alipokuwa amesafiri mwendo mrefu akapita katikati ya ile nchi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi. Anasema alipoenda kutokea akaambiwa kwamba uzao wako ndio utakaoweza kuirithi hii nchi. Kumbe Mungu pia anatamani hata uzao wetu uweze kupokea neema na baraka ambazo ameziahidi. Baada ya kuwa Ibrahimu, Mungu amemtokea Abrahamu, akatoa ahadi ile, Abrahamu akaandaa madhabahu kama alivyokuwa amefundishwa katika zile ibada za kale. Alitambua mahali popote alipomwona Mungu alipaswa kutengeneza madhabahu na kutoa sadaka, kutoa ibada, kutoa kafara za wanyama kwa ajili ya Mungu kama sehemu ya shukrani ya ibada. Na pale tutakapokuwa tumemwona Mungu katikati ya maisha yetu, tutamtolea dhabihu, tutajenga madhabahu kwa sababu ametutendea yasiyowezekana. Na huyu Mungu aliyetutendea ambayo hayawezekani atatuandaa kuwa wateule na kuifanya na kupokea baraka ambazo ameziahidi. Ni mara ngapi ulipomwona Mungu maishani mwako uliamua kujenga madhabahu? Ni mara ngapi Mungu alipowasaidia watoto wako wakafanya vizuri katika masomo yao ulitoa madhabahu, ulitoa sadaka ya shukrani? Ni mara ngapi Mungu alipokuwa amekutendea ulikaa miaka mingi hujapata mtoto? Je, ulipopata mtoto ni jambo gani uliloliweka kama kumbukumbu kwa Mungu? Maana Abrahamu alipotendewa aliweza kufanya jambo la kumbukumbu, akajenga madhabahu, akatoa sadaka miongoni mwa wanyama wake ambao Mungu alikuwa amembarikia, ili ya kwamba wawe sehemu ya shukrani kwa Mungu kwa namna ambavyo Mungu alikuwa amemtendea. Je, wewe Mungu anapokutendea, anapokupatia kazi nzuri, unapopandishwa cheo, unapokuwa kiongozi wa nchi, unapokuwa rais au unapokuwa kiongozi wa aina yoyote, je, ni mara ngapi umemtambua Mungu kwa nafasi hiyo ambayo amekupatia? Tuna wajibu wa kufanya kwa Mungu kwa yale ambayo amekuwa akitutendea kila siku, na hatutaweza kufanya mpaka tuiondoe yale mawe yaliyokuwa ametuwekea ukuta hapa, tumeshindwa kuona, tunaona giza, hata Mungu anapotutendea tumeshindwa kuona. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki, naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Abrahamu aliendelea kushuhudia baraka ambazo Mungu aliweza kumtendea. Ile sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 4 anasema ya kwamba Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mungu anaendelea kusisitiza yaondolewe mawe ambayo ameendelea kuweka ukinzani na Mungu. Anasema nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Anamwambia nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Mungu anatamani atufanye, anatamani atuone tukiwa wakamilifu, ile zile ahadi alizoziandaa aweze kuzitimiza. Anasema ya kwamba uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Abrahamu baada ya kuwa amekuwa mwaminifu mbele za Bwana, Mungu anaanza kujikomiti yeye mwenyewe. Mungu anaweka agano kwa ajili ya Ibrahimu ya kwamba mimi Ninaweka agano hili, sitalitangua. Wewe nenda mbele zangu tu kwa uaminifu. Tukiondoa yale mawe yote ambayo yameendelea kuziba maisha yetu, yale mawe yote ya kuabudu sanamu, ya kutumikia miungu, ya kutumikia maisha ambayo yametufanya kuwa watumwa kwa muda mrefu, Mungu anaahidi ya kwamba yeye atalitimiza agano lake. Wiki iliyopita nilikuwa hapo Mwananyamala, kanisa la Waadventista wa Sabato pale Mwananyamala. Tulikuwa pale na wiki ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Akaja binti mmoja siku hiyo tulipokuwa tumeanza, akatuma wajumbe ya kwamba nimesikia kuna mchungaji anafanya maombi, natamani niombe naye, maana nimekata tamaa sana. Yule binti alikuwa anasumbuliwa na uvimbe, na huo uvimbe umekuwa ndani yake. Alikuwa ameolewa hadi akaachika, kwa sababu ule uvimbe ulimpelekea akashindwa kuzaa, lakini ulikuwa unamletea maumivu makali sana ya tumbo. Walipompima mara ya kwanza wakaona uvimbe ule uko pembeni ya kitovu, uvimbe ni mrefu, uvimbe ni mkubwa sana uko tumboni mwake. Walipoangalia ni uvimbe mrefu uko karibu inchi 6, lakini ulikuwa ukimsumbua kila ukitaka kumfanyia operation, ule uvimbe unapelekea damu inaisha, damu inabaki mbili. Wanashindwa kumfanyia operation, wanamwelekeza vyakula vya kuongeza damu, wanampatia na dawa za kuifanya ile damu izalishwe kwa wingi mwilini. Kwa hiyo ameendelea na maisha hayo, imefikia hatua akaugua, akakata tamaa, akasema mwiteni huyo mchungaji, natamani aniombee niweze kufa, maana siwezi tena. Siku hiyo alipokuwa ameniita, ile siku tatu zilizokuwa zimepita, alikuwa amelazwa pale ile hospitali ya Mwananyamala hapa Dar es Salaam. Alipokuwa amerudishwa nyumbani akiwa yuko hoi, miaka 15 ameugua na ule uvimbe, na ule sasa uvimbe umehama, ulikuwa sehemu ya kitovu, umehama ukawa pembeni ya kitovu, ukawa unazunguka tu kitovu. Baadaye ule uvimbe ukawa umerudi tena sehemu za siri, ukawa unamtesa, hawezi kutembea, hawezi kukaa, hali yake ikawa mbaya. Lakini Mungu ni mwema. Siku ile tulipokuwa tumemwombea, tulipokuwa tunaomba naye pale nyumbani kwake, hakuwa wa imani hii. Alipiga kelele akalia sana. Alipokuwa analia sana akaanguka chini. Usiku huo huo Mungu akatengeneza agano jipya tena na binti yule. Ule uvimbe uliokuwa unamsumbua kwa miaka 15, hapo hapo asubuhi aliamka, alikuwa hawezi kutembea, ni wa kukokota, anakaa kwenye hivi viti vya watu walemavu, anasikia maumivu makali. Asubuhi aliamka anatembea, alihudhuria ule mkutano pale Mwananyamala hadi tulipokuwa tumemaliza. Kumbe yuko Mungu, tukimwamini kwa moyo mmoja, anatamani kutengeneza maagano, anatamani kutunza ahadi. Tukikubali kuondoa mawe ya kujitenga, mimi siombei na hawa, Wasabato hamna, lakini huku ndo Israeli na wokovu watoka Israeli. Kwa hiyo Mungu alimweka yule binti akawekwa, akaponywa huru. Ndugu zake akasema ya kwamba tunamruhusu afanye uamuzi wote, huyo Mungu aliyemuona akimtendea amshikilie. Mpaka leo hii, wiki hii ni ya pili, yule binti ni mzima, hatumii dawa tena. Ule uvimbe alipopimwa akaambiwa hana uvimbe tena. Huyo Mungu aliyefanya huko anaweza kufanya kwako. Ondoa jiwe ambalo limeweka kizuizi kwako, ili ya kwamba Mungu aweze kuingilia kati. Tuombe. Yehova Mungu wa milele, Baba mtakatifu, asante kutufundisha kisa kizuri cha Abrahamu uliyemwita kutoka ibada ya uabudu sanamu na umizimu, ukamwita atoka katika ibada hizo za ushetani na umizimu mkubwa, ukamwita ili aje kwako katika nuru yako ya ajabu. Ninakushukuru kwa sababu umetuita ndani ya juma hili tuondoe mawe yote, mawe ambayo yametufanya tumeshindwa kuisikia sauti yako, mawe yote ambayo yametufanya kuwa watumwa wa uzinzi na uasherati, mawe yote ambayo yamewafanya tumeshindwa, wengine wameshindwa kuwa waaminifu katika ndoa zao. Baba, wengine wana mawe ambayo wamekuwa na vilio vya muda mrefu, hawana watoto, maisha yao yameharibika. Katika masaa haya, Mungu wetu na rafiki yetu, unapokuwa huko nyumbani mbinguni, shuka sasa ukatuguse, utubariki, utuweke huru kwa utukufu wa jina lako, kama ulivyomtendea Ibrahimu ukampa ahadi na kuweka agano lake kwake, ukamtendea na yule binti Mwananyamala ukamponya hata sasa. Tutendee mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu, maana tunaamini hivyo kwa jina la Yesu, amina. Bwana akubariki. Naitwa Pastor Sebastian Henry Mhomi. Bwana akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Uwe na wakati mwema. Namba za simu ni 0764 12 66 98, 0764 12 66 98. Hizo ndiyo namba ambazo ukinitafuta tunaweza kuomba pamoja, na Mungu akubariki. Uwe na wasaa mzuri.